Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Barabara ya Itoni Lusitu kilomita 50 tu. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii mwaka wa tatu sasa mkandarasi hayupo site. Ni lini mkandarasi atarudi site? Maanake tunaambiwa pesa ameshapewa na ahadi imetolewa na wizara hapa mara nyingi.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba Mheshimiwa Mwanyika alirudie swali lake vizuri, hasa ile barabara aliyoitaja.
Sawa. Waheshimiwa wabunge, wakati
Barabara ni Itoni Lusitu tu, ni moja tu inayofahamika.
Mheshimiwa Deo.
Haina mkandarasi, mwaka wa tatu, imesainiwa 2022, 2023 ameanza kazi, akafanya mpaka Disemba akaondoka. 24, 25, sasa 26 hayupo site. Lini atarudi site na nini hatima ya barabara hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Deo Mwanyika, mbunge wa Njombe, kwa kufuatilia utekelezaji wa mradi huu wa Itoni Lusitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkandarasi huyu ambaye ni CCCC tumeshakutana na viongozi wao, lakini tumeona haitoshi. Mheshimiwa Waziri ameita uongozi kutoka makao makuu ili tuweze kukaa nao tukubaliane kwamba ni lazima waanze kazi haraka iwezekanavyo. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama tulivyosema, miradi mingi ambayo ilikuwa imesimama tayari imeshaanza ku take off, ikiwa ni pamoja na mradi huu muhimu sana, tunataka uanze haraka inavyowezekana. Kwa hiyo tunataka wakandarasi wote ambao watakwenda tofauti, basi tuweze kuanza kuchukua sheria za tuanze kuchukua hatua za kisheria kulingana na mikataba ambayo tumekubaliana nayo. Na hii barabara ya Itoni Lusitu tunajua umuhimu wake, ndio barabara ambayo inakwenda kwenye miradi yetu mikubwa ya kimkakati kwenye makaa ya mawe, lakini na huko Liganga Mchuchuma. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.